Unaona hii vita uko nayo? Unaona hii vita uko nayo kwa maisha yako?
Ndio.
Unakuwa umeamka usiku unalala, unasikia kama kuna watu wanaongea.
Ni ukweli.
Alafu unaanza kutembea ukitoka kazini, kuna siku ulikuwa na pesa hivi ukapika kwa mfuko ukapata hakuna pesa.
Ni ukweli.
Ya?
Ni ukweli.
Na kuna kitu amekuwekea unaishiwanga na nguvu wewe.
Ni ukweli.
Alafu kuna kitu inakujanga inashika hapa.
Ni ukweli.
Ya? Ikianza kushika hapa unaanza kukosa amani.
Ndio.
Ya?
Ndio.
Kuna pesa ulikuwa umeweka almost 300,000.
Yes.
Hiyo pesa ulikuwa unataka kwenda kununua shamba yako.
Ndio.
Lakini saa hii umeitumia iko karibu kuisha.
Iliisha hata hakuna.
Ah?
Hakuna.
Hakuna.
Amen.
Kuna siku ulikuwa nyumbani, kuna siku ulikuwa nyumbani kwa boma. Kuna siku ulikuwa nyumbani kwa boma. Kuna jamaa alikuja kukutafuta.
Ni ukweli.
Akakwambia habari kwa milimo.
Ni ukweli.
Prophesy. Amen.
Na nyinyi mnanijua vizuri kweli?
Amen.
Nyinyi mnanijua vizuri? Hebu ombeni Mungu awafundishe kunihusu mimi. Mnanijua vizuri kweli?
Amen.
Nyinyi mnanijua kweli?
Amen.
Kwa bangi yako kuna pesa ngapi?
50.
Ha?
50.
50.
Yeah.
Kwa simu yako kuna pesa ngapi?
Kwa simu sina.
Pipi yako kuna wakati mmoja huwa ana collapse.
Ni ukweli.
Ha?
Hata kuna siku ulimwambianga usiku nikikupigia na TikTok. Ukamwambia usiku.
Nyumba yako kwa plot ukiingia, nyumba yako ndio hii. Hiyo mattress uko nayo kwa nyumba umelalia muda gani?
Almost 3 years.
3 years. Ulioa na bibi ndio mkanunua ama ulinunua kabla hujaoa?
Nilinunua kama nimemuoa.
Umemuoa. Hii dawa nani aliweka kwa mattress?
Siwezi jua.
Unaonanga bibi yako ana collapse.
Ndio.
Na anawekwa kwa kiti hapa.
Ndio.
Enda kwa nyumba yako, umeona upande wa kichwa?
Yeah.
Ama chini?
Yeah.
Kuna dawa iko kwa hiyo mattress. Kuna wakati kuna mtu alikuja kuishi kwa nyumba yenu.
Yeah.
Na alikuwa relatives.
Yes.
Na ulimsaidia lakini roho yake ikafika mahali kaanza kumchukia.
Ni ukweli.
Alitoka kwa nyumba yako na madharau.
Ni ukweli.
Wewe ni mjinga.
Tusaidie.
Hiyo dawa imewekwa pale inafanya kazi. Kama utaniwekea gari mafuta nitaitoa leo, na kama hutaweka mafuta leo itakaa hapo.
Amen.
Hiyo ndio kitu inakula bibi yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako.
Kwa jina la Yesu.
Mimi naitwa Prophet Juma.
Prophesy.
I wish ungenielewa.
Kweli.
Ungeelewa kile Mungu alinipatia.
Yes.
Simama. Simama.
Amen.
Simama. Kuna madhabahu ya kuhangaika katika boma yenu.
Ni ukweli.
Weka mikono yako. Na inaonyeshwa mtu kusumbuliwa na ugonjwa.
Ni ukweli.
Na hii ugonjwa imekuwa kwa muda mrefu sana.
Ni ukweli.
Na ninaambiwa nikuombee kuhusu ndoa. Ninapata ndoa yako imekuwa na shida.
Ni ukweli.
Na ninaona kazi, kuna kazi ulikuwa unastahili kuifanya, lakini hii kazi ukipata kazi haikusaidii.
Ni ukweli.
Ninaonyeshwa katika maisha yako kuna visirani umetupiwa.
Ni ukweli.
Mahali popote wewe unaenda unapata umelemewa.
Ni ukweli.
Roho wa Mungu ananiambia nikae katika boma yenu kwa sababu boma yenu ina shida.
Ni ukweli.
Wewe tunaongea na wewe, una watoto wangapi?
Wawili.
Na watu, umeona hivi vidole zangu wangapi?
Amen.
Wawili. Na watoto wote wawili hakuna mtoto anafurahisha moyo wako. Na ninaona vita tu mahali popote unakanyaga ni vita.
Ni ukweli.
Leo ninakufungua na kurudishia maisha yako ya kwanza katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna kitu kiko ndani ya maisha yako na umeshindwa vile unaweza itoa. Wewe uko hapa. Lakini kwa maisha yako unateseka.
Ni ukweli.
Ninaona una mawazo mawili.
Kweli.
Unasema utarudi kwa ndoa yako ya kwanza ama uende kwa hii ndoa mpya. Umefika mahali umechanganyikiwa, hujui mahali utafanya.
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Na ukijaribu kupigia bwana yako simu hamuelewani.
Ni ukweli.
Ah?
Ni ukweli.
Okay.
Amen.
Inua mkono wako juu.
Amen.
Simama mama. Unakaa wapi?
Sinai.
Inua mkono wako juu. Kuna shida naiona katika maisha yako.
Ukweli.
Na ninaona katika boma yenu kuna watu wamehatakiwa.
Ukweli.
Naongea na wewe lakini kuna vitu zako zote kile umejaribu kufanya kwa mikono yako imekuwa ni shida.
Ni ukweli pastor.
Roho wa Mungu ananiambia wewe ulikuwa unaenda maombi, lakini hata kile umejaribu kuombea hakuna kile kimefanikiwa.
Nimezunguka pastor.
Ndio. Malaika wa Mungu ananiambia nikufungue kwa sababu kuna spiritual, kuna mambo yanakutesa. Ninaambiwa na Roho wa Bwana nikuondolee roho ya kung'ang'ana.
Nimeng'ang'ana sana.
Listen to me. Naona kwenu kwa boma 1 2 3 4. Kwenu kuna nyumba 4.
Yes.
Ha?
Siko.
Siko. Na kuna nyumba moja imeanguka.
Kuna yenye ilibomolewa ya brother yangu.
Ilibomolewa. Inueni mikono yenu juu.
Amen.